Mawaziri na makatibu wakuu, sasa tujue kwamba tuko kwenye ile vita yenyewe ya ugonjwa huu. Kazi yetu kubwa ni kuzuia, kinga ya ugonjwa huu ili usiweze kuingia kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Na tunaposema kinga, maana yake sasa tunalinda pia hata shughuli zetu za kiserikali ziweze kuendelea na masuala mengine yote hapa nchini. Kwa hiyo maelekezo yangu ya leo kwetu yanatutaka mawaziri angalau kwa asilimia 75 ya shughuli zetu za wizara ni kushiriki kwenye kinga ya corona. Ziara za kwenda kukagua miradi zielekezwe kwa wakurugenzi au makatibu wakuu pale inapobidi. Nyie wenyewe na hasa wale ambao mtaguswa, tufanye kazi ya kudhibiti jambo hili lisisambae nchini. Na lazima tuwe na vikao vya mara kwa mara na watendaji wetu kwa majukumu ambayo tutakuwa tumepewa ili kujiridhisha kwamba tunaendelea kulikinga taifa hili kuendelea kuambukizwa kwa ugonjwa huu. Kama taarifa zinavyoonyesha ya hizi kesi ambazo zinapatikana kwenye mikoa mbalimbali, tunashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu anatuendelea kutulinda. Lakini tunashukuru sana vyombo vya habari toka tumeanza jambo hili, Waziri wa Afya alipotambulisha nchini, vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana ya kuelimisha umma. Tunaona maeneo ambayo wanakava, wananchi wanaanza kuelewa, wananchi wanaanza kutekeleza, lakini pia sekta zetu za kiserikali zinatekeleza kwa kuweka angalau vinawio, kama hupati sanitizer unatumia maji kwa kuweka ndoo. Tumeona pia maeneo kadhaa ya biashara watu wanaweka vitu. Hiyo ndio njia sahihi ambayo sasa tutakiwa tuwekee nguvu ili wananchi wajue.
Habari njema hadi leo asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wagonjwa wote, na naogopa kutumia neno wagonjwa kwa sababu wote hali zao ni nzuri. Hatuna mtu ambaye ni very critical au serious. Na habari njema zaidi, Isabela kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, tulichukua sampuli yake juzi, imetesti negative, na leo tumerudia mara ya pili, imetesti negative. Tutachukua sampuli tena leo kwa ajili ya kurudia mara ya tatu. Kwa hiyo baada ya mara tatu maana yake Isabela atakuwa amepona. Ni habari njema. Habari njema zaidi, leo asubuhi tumetesti sampuli 12, zote ni negative.